Mambo vipi mpendwa mtazamaji ambao unaendelea kutufuatilia katika CMB Bright TV, lakini si vinginevyo unaendelea kutufuatilia katika channel nyingine ambayo unaiona hapa mbele yako. Nikwambie tu siku ya leo ni siku nzuri kabisa. CMB Bright TV imeweza kutimba mahali fulani hivi pazuri kabisa, ambayo ni mahali pa unyama, ambayo ni mahali pako sawa kabisa, ambao kuna watoto wakali na kuna watu wazuri ambazo utaweza kwenda kuwaona siku ya leo. Lakini huko nami mtangazaji wako si mwingine ni Masai OG underscore Dar es Salaam, nikikuletea habari kemkemu, mambo moto moto ambayo inazidi kuruka katika channel zote ya CMB Bright TV. Nikukaribishe hapa CMB Bright TV. Leo tumeweza kutembelea maeneo fulani hivi panaitwa Kibo. Ni maeneo mazuri kabisa, maeneo ya Tegeta huku, na tumeweza kutembelea siku ya leo. Kwa nini siku ya leo CMB Bright TV imeweza kuwasili ndani ya eneo hili? Tuna jambo letu muhimu ambalo ni nzuri kabisa na ambao utapendezwa nayo wewe mtazamaji ambao unaendelea kutufuatilia katika mitandao yote ya kijamii. Nikwambie karibu sana, na hapa hivi nilivyo unavyoniona, kama vile unavyoona nyuma yangu kuna cover nzuri sana ya msanii mmoja ambaye imetulia kabisa, ambaye huyo msanii siku yake ya leo ni siku njema sana na ni siku ya pekee ambayo wote tunapaswa kumwombea kutokea hapa CMB Bright TV. Si mwingine, nyuma ya kamera anaitwa Ross B na mwingine anaitwa Katoto. Endelea kutufuatilia katika CMB Bright TV. Wakati huu tunaendelea kuingia kwenye mahojiano mazuri tukikutana na msanii wetu mkubwa pendwa kabisa ambaye ameweza kufanya CMB Bright TV imeweza kufika maeneo haya siku ya leo. Lakini usipange kukosa, mimi nitakuwa nakuletea mambo kemkemu hapa bila kupoa. Asante, endelea kutufuatilia. Hello mtazamaji wangu, kama vile nilivyokwisha kukwambia kwamba siku ya leo tumeweza kutimba sehemu moja nzuri sana ambayo ni sehemu matata, na nikakwambia kwamba ninakuletea habari nzuri, lakini si nyingine. Leo nimeweza kuonana na msanii huyu mkubwa sana wa nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania, lakini tunataka tukajue mawili matatu. Kwa nini hii siku ya leo ni ya muhimu kwake? Atakwenda kutuambia vizuri anaitwa nani na anajitambulisha mbele yako anaitwa nani na anafanya kitu gani mpaka siku ya leo CMB Bright TV imeweza kufika mahali hapa. Bwana, mambo vipi?
Bana poa sana sana sana.
Inakuwaje?
Bana fresh kabisa.
Naona siku ya leo umedamshi, umetokelezea.
Bana ni siku muhimu sana kwangu. Kwa ni siku ambayo kiukweli nafurahia sana kwa sababu ni kumbukumbu ya siku yangu ya kuzaliwa. Kuna wengi walitamani waweze kuiona hii siku lakini hawajaiona. Mimi ni nani? Mungu amenipa nafasi. Kwa lazima nifurahi na kushukuru pia.
Okay, kwa majina yako unaitwa nani ili watu watazamaji ambao wanaendelea kukufuatilia waweze kufahamu?
Bana mimi naitwa Molove Manyota. Au Manyota. Yeah.
Kwenye mitandao ya kijamii unashughulika na nini? Maana leo CMB Bright TV imeweza kuwasili eneo hili kubwa sana. Yeah, unashughulika na nini ili watazamaji ambao wanaendelea kukufuatilia ili waweze kukufahamu zaidi?
Bana kwanza mashabiki zangu, mimi ni msanii wa kuimba, lakini pia ni dancer, pia ni MC, unajua eh? Kwa hiyo unafanya vitu vingi. Lakini pia ni content creator. Kwa hiyo unafanya vitu vingi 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 sana.
Siku ya leo mimi nimeweza kufurahi kukutana na wewe. Cha kwanza nikupe hongera kwa sababu umetokelezea, umevaa vizuri, umependeza, na niseme alio kufanya ukavaa hivi role model wako, tuseme yuko vizuri. Unaweza ukatuambia ni nani kaamua kukuvalisha na umevaa shilingi ngapi? Bei gani kwani?
Bana designer wangu mimi sijui kama alinipiga au vipi. Anaitwa Kavu au Sela, ni designer, anapatikana Tegeta Nyuki. Mimi bana hii suti aliniambia 400,000. Kwa hiyo sijui sasa amenipiga au vipi.
Okay, lakini kuna swali ambalo unalisikia mtandaoni, unafanana sana na Beka Flavour. Hilo swali unalizungumzia vipi? Maana mashabiki wengi naona unafanana sana na Beka Flavour. Hili swali unalisema vipi? Na mimi leo nimeshuhudia kama hivi ni pacha wa Beka Flavour.
Ya Beka Flavour ni kakaangu, sio kakaangu wa tumbo moja lakini kakaangu wa kufikia. Kwa ni mtu ambaye ananisupport na mimi nimeanza kufahamiana na Beka Flavour kabla hata hajawa huyo Beka Flavour. Tulikuwa wote lebo moja kwa Maximizer studio moja. Kabla hata hajatoa Libebe mimi nilikuwa nishaachia nyimbo nyingi tu. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana roho mbaya, ana bless, tunafanana, nampenda, ananipenda. Yeah.
Mimi niseme tu siku ya leo CMB Bright TV imeweza kukupa pongezi kubwa sana ya siku yako ya kuzaliwa, lakini pia nikwambie tu mimi nikutakie siku njema. Mimi mtangazaji wako naitwa Masai OG underscore Dar es Salaam. Umependeza sana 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 sana.
Asante sana. Pia umependeza, mmependeza pia. Karibuni sana. Sina cha kuwalipa zaidi ya kuwashukuru tu. Mungu aongezee katika kazi zenu. Nawapenda sana sana. Karibuni sana sana.
Okay, asante, nikutakie pati njema inayoendelea huko ndani.
Bana safi, lakini pia la mwisho ningependa niwaambie tu watu kwamba waingie YouTube, angalie Molove Manyota na kazi mpya ambayo nimeachia inaitwa Wako.
Lakini kwa watu ambao hawajui, niliachia nyimbo ambayo ilitamba sana inaitwa Anawake, unampenda kupendi kumbe anawake. Ilitamba sana mpaka Kenya. Imesumbua sana, lakini wengine walikuwa wanajua labda mimi sio Mtanzania, walikuwa wanajua ni Mkenya, lakini watoe wasiwasi tu kwamba mimi ni mtoto wa Kigoma, hapa hapa Tanzania, Kasulu, kijiji kinaitwa Rujuu. Kwa ni Mtanzania mwenzenu jamani, karibuni, naombeni sana support yenu kwa sababu bila nyinyi hakuna Manyota. Naimba kwa sababu yenu, nawapenda sana mashabiki zangu. Karibuni kunisupport.
Okay, asante. Wameweza kukushukuru na wenyewe pia wameweza kulipokea hilo.
Asante sana.
Asante sana, nikutakie pati njema. Mpendwa msikilizaji, kama vile ninavyozidi kukwambia, huyu alikuwa ni msanii wetu mkubwa sana ambaye anaitwa Manyota, na mambo yamekwisha kuwa vizuri kabisa. Anakwambia amevaa, amependeza na designer wake ni nani. Lakini wakati huo kuna watu wengine ambao wanaendelea kupita kwenye party, lakini bila vinginevyo nina tajiri mmoja anakuja kinyatanyata. Bwana, mambo vipi?
Fresh, vipi hali?
Salama kwema?
Kwema kabisa.
Anakuona uko mazingira haya, wewe ni nani wake?
Huyu ni msanii mwenzangu, nimekuja kumsupport pia na ni mwanafamilia, by the way pia nafikiri tumetokea mkoa mmoja huko.
Okay, kwa majina wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Ya Mungu.
Kwa hiyo umekuja kumsupport mwana.
Yeah.
Lakini kwa mwana umeleta zawadi gani?
Zawadi zipo nyingi, nafikiri sana itakuwa ni surprise. Watu wategemee surprise pale jukwaani hivyo nadhani.
Unataka kuambia vipi mashabiki ambao wanazidi kumfuatilia, yani kama partner unawaambia vipi?
Mashabiki kwangu mimi nafikiri tu ni kwamba wamsapoti kwa sababu jamaa anajua na anajua anachokifanya. By the way pia anapambana. Kwa hata paka unaona hata mimi kufika hapa ni kwa sababu naamini kila anachokifanya ni kizuri kwenye masikio ya watu pia. Kwa hatua aliyofika ukiangalia na mwanzoni alipokuwa kuna utofauti mkubwa. Kwa mimi nafikiri juhudi zake ndo zimemfanya kuweza kufika hapa. Kwa mashabiki waendelee kumsupport kwa sababu ana uwezo na ana kitu kikubwa pia.
Okay, mimi niseme asante, lakini pia siku ya leo umependeza sana. Unaweza kutuambia ni nani ameweza kukuvalisha siku ya leo ukapendeza namna hiyo?
Anayenivalisha mimi ni Astro Mavazi.
Anapatikana wapi?
Anapatikana pale Bunju, Dar es Salaam.
Okay, asante sana kwa kushiriki siku ya leo partner. Karibu sana. Siku ya leo kuna wasanii wengi sana, wasanii wakubwa ambao wameweza kuwasili siku ya leo sehemu hapa. Mimi nikwambie tu usipange kuondoka, endelea kutufuatilia CMB Bright TV. Tuko mahali hapa siku ya leo kukuhakikishia tunakuletea matukio mazuri mazuri. Bwana karibu. Karibu, mbona unaogopa? Karibu tu. Simama kwa hapa hivi unisalimie. Bwana mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Fresh.
Naona uko mazingira haya, unasemaje mazingira haya siku ya leo?
Unyama mwingi sana.
Umekuja kama nani hapa?
Mimi naitwa DJ, mimi ni DJ, nimekuja kumsupport ndugu yangu.
Umekuja kumsupport ndugu yako.
Yeah.
Kwenye hii party ya leo unasemaje?
Kwanza ni mtu fulani hivi ambaye ana upendo na watu. Ndio maana tunatoka huko tunakotoka, tunakuja kumsupport ndugu yetu. Nimeacha kazi yangu huko, nimeamua nije kumsupport ndugu yangu.
Okay, mimi niseme asante kabisa kwa kutoa ushirikiano mzuri kabisa. Karibu tena. Nikutakie party njema ambayo inaendelea.
Sijui nisemeje, lakini unajua sina cha kusema ila yes.
Okay, God bless you. Asante. Mpendwa mtazamaji, mimi naendelea kukwambia kwamba naendelea kukuletea vitu vizuri. Eneo hili sio eneo la kukosa. Karibu tu, usinipite wewe, karibu tu ukae kwa hapa alafu unisalimie, maana uweze kunikimbia, maana nimekaa mlangoni. Bwana mambo vipi?
Fresh ni aje?
Poa kama kawa.
Bana, kama kawaida.
Unaitwa nani?
Naitwa Mabo Mikono Michafu. Mabo Mikono Michafu.
Hiyo ni fire kabisa. Nakuona leo kwa mazingira kama haya, mazingira mazuri kabisa, na nataka unifahamishe umekuja kama nani siku hii ya leo hapa ili niweze kukufahamu.
Mimi nimekuja kama special appearance, pia nimekuja kumsupport mwanangu anaitwa Mo Love Manyota kwenye happy birthday yake. Nimekuja kumuishi, kwa hiyo nitakuwa katika mtu ambaye anahusika kwenye stage performance pia, ni performer pia.
Umemwandalia zawadi gani ili niweze kujua umemwandalia zawadi gani nzuri?
Zawadi kubwa ambayo nimemwandalia ni kumuimbia birthday yake. Lakini kuna behind, baada ya birthday kuna maisha mengine yanaendelea pia. Maana ikishatoka backstage inabidi tukae mimi na yeye tuongee, kwa sababu Mo Love Manyota ni mdogo wangu. Mimi naimba nacheza show nyuma kwangu backstage huko. Long time. Wewe Mo Love, watu ambao hawajui, Mo Love ni mtoto wa Tabora ujue. Alafu mimi mwenyewe ni Tabora icon. Kwa hiyo ukizungumzia Mabokela au Mabo Mikono Michafu, Manyota anamjua ni nani kwake. Kwa hiyo ni bro wake, anani respect pia. Ni mmoja wa watu ambao nimeweza kuinspire kwenye tasnia ya sanaa pia. Yeah.
Okay, mimi niseme asante pia nikutakie party njema.
Na wewe mwenyewe pia umetisha sana.
Asante sana.
Mpendwa mtazamaji, kama hivyo hivyo ninavyoendelea kukuletea habari nzuri nzuri kemkem. Watu ni wanakuja kama hivi namna hii, watu wametokelezea. Bwana mambo vipi?
Poa poa, inakuwaje?
Kama kawa.
Kama kaa.
Hebu niambie siku ya leo nakuona mazingira mazuri kama haya. Hebu niambie umekuja kama nani?
Nipo hapa kama mwalikwa kwenye jambo la ndugu yangu Manyota. Yeah.
Kwa majina yako unaitwa nani kwenye mitandao ya kijamii ili watu waweze kukufahamu kidogo?
Mimi naitwa Ruta Genius, the African Beats. Unaweza kaniita Ruta Genius Engineer. Yeah, mimi ni music producer and sound engineer.
Kwa hiyo unatengeneza muziki mzuri kabisa.
Yeah, ndio maana nimealikwa hapa. Manyota ni mwanamuziki na mimi ni producer. Yeah. Ni uhakika.
Mambo yanakuwa mazuri kabisa. Producer umetisha sana, ila siku ya leo producer nikikuangalia kuanzia juu mpaka chini umetisha.
Shukrani, shukrani sana.
Unaweza ukaniambia umevaa wapi?
Hapa nimevaa kwa bwana Astro Mavazi ya duka liko pale Bunju. Yeah.
Okay, asante sana, nikutakia pati njema inaendelea. Okay, sawa. Mpendwa mtazamaji, mimi nizidi tu kukwambia kwamba kuna mambo mazuri ambayo yanaweza kuendelea mahali hapa siku hii ya leo. Kwa hiyo watu wanayekuja ndio wale wale, usiondoke hapo kwenye runinga yako kwa sababu mambo ni mazuri kabisa. Mambo yanazidi kuwa mazuri, na nimekwambia hivi kwamba hapa siku ya leo ni pati kubwa sana ambayo kuna watoto wazuri wazuri. Wamasai wanakuambia watoto wakali bwana, kama hivi unavyoniona. Nishakwambia mimi mtangazaji wako naitwa Masai OG underscore Dar es Salaam. Niko CMB Bright TV. Kwa hiyo leo hapa ninamuona baba mmoja hivi mwenye mwili wake. Kwa hiyo na mimi sio muda mrefu nitaolewa na baba mwenye mwili wake. Amevaa, amependeza. Tutakwenda kumjua anaitwa nani na ametokea wapi na eneo hili amefika kwa ajili gani. Tuende nalo. Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Kama kawa.
Kama kawa.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Steven Tedis Mwawile, lakini jina la kisanaa naloleta hapa ni Samwa. Nami ni content creator. Ni moja wa familia, na hata hivi najilaumu kwa nini nimechelewa, kwa sababu ni meneja wake Manyota ambaye Molavu.
Ete. Kwa nini sasa umechelewa meneja?
Asojua kazi ya meneja ni kubwa eh? Kwa hiyo unakuta kabla kwa hapa kuna vitu vingine nilikuwa nafanya ukiachana na hapa.
Mimi nimefurahi leo siku ya leo kuonana na wewe meneja. Umependeza, umepiga pamba kali na niseme hongera kwa waifu maana amefanya kazi nzuri sana.
Ndio. Nashukuru sana.
Okay meneja, mimi nikutakia wakati mwema unaendelea. Ngoja aje hapo brother wangu huyo ili tuende mambo yaende vizuri. Kama mwako nikimbia. Mambo yanakuwa mazuri hapa, vitu ni vizuri kabisa na tunazidi kuwakilisha, mambo yanakuwa mazuri, mambo yanakuwa ni fire. Wakati huo tukiendelea kuripoti hapa hapa CMB Bright TV, mimi nikuambie tulia hapo hapo kwenye runinga wako. Wakati huo tunaendelea kuendelea kutazama matukio.